Niwaombe kabisa.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge wetu, DC wetu, karibu. Karibu Nanja.
Kwa shangwe na vigelegele tunapokwenda kwamba tulisubiria kwa hamu, hatimaye mambo ndio haya.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge wetu, DC wetu, karibu.
Nanja oye! Tobiko Nanja, Tobiko. Mama Samia oye! Nanja oye!
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Monduli na wana Nanja, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Monduli Nanja kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kihistoria, Monduli ni eneo ambalo limeteseka kwa muda mrefu juu ya adha ya maji. Wakati mwingine viongozi wakuu wanapokuja kufanya ziara katika mkoa huu wa Arusha, sisi viongozi tunakuwa na matumbo joto. Unapokuwa waziri wa maji, faraja yako ni kuona wana Monduli na Watanzania wanapata maji safi na salama. Lakini unapofika unamuona mwakilishi wa wananchi anaongea kwa hisia juu ya wananchi wake hawana maji, kwa kweli inaumiza sana. Lakini eneo hili la Monduli na huu ukanda huu wa kaskazini ni eneo la wafugaji, na unapozungumzia mfugaji, maana yake jambo kubwa yeye ni malisho na maji. Nataka niwaambie wazee wangu mbele ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa DC na viongozi wa Monduli, kwa kuwa Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais ameniamini katika eneo hili la maji, nitafanya kila linalowezekana wana Monduli mpate maji. Hii ni kazi yetu sote. Naomba mnipe ushirikiano, lakini ni wasii wa kandarasi na wataalamu wetu. Wananchi wa Monduli wameteseka kwa muda mrefu sana, wamevumilia kwa muda mrefu sana. Asije akatokea mtu aidha awe mkandarasi au awe mtaalamu ama mwingine yoyote. Mimi bwana ni kijana, ukizingua tutazinguana. Wananchi wa Monduli wanataka maji. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata maji. Mimi kwa nafasi yangu, na nitamuomba Mheshimiwa Rais leo nitampa taarifa na anajua nipo hapa, anawasalimia sana, lakini utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Tupate upendeleo maalum kwa mradi huu, twende tukaukamilishe kwa wakati. Mheshimiwa mbunge wenu hana deni, ametimiza wajibu wake. Kazi ya mbunge ni kuwasemea watu wake, ndiyo jukumu la msingi. Nataka nikutie moyo kaka yangu Fred Lowassa, leo ukirudi nyumbani nenda kasome Ezra inasema inuka, hii shughuli inakuhusu na sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe. Ezra anasema inuka, hii shughuli inakuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu, sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe. Nenda kafanye kazi na sisi tutakusaidia, kwa sababu wananchi wa Monduli wanachotaka ni maji. Tutafanya kila linalowezekana watu wapate maji. Niwaombe sana wazee wangu, leo mmetupa zawadi mbalimbali, mmetupa baraka. Naomba kwa nia moja kabisa tuombee huu mradi ili twende tukalete ile ndoto na dhamira ambayo imepiganiwa kwa muda mrefu. Mimi ninachoamini katika maisha yangu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Na faraja yetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Faraja yetu ni mbunge wetu Fred Lowassa akiwa anashirikiana na viongozi wote wa Monduli pamoja na Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa vijiji, wote tuwapigie makofi mengi sana.